Habari zenu jamani?
Salama salama. Vipi hali bwana?
Ah, salama bwana. Poleni kwa kazi. Na hongereni sana. Ina maana hili bonde lote, eneo hili lote mnalima mahindi?
Ndio.
Ndio. Eh bana, safi sana. Ndio. Hongereni sana ise. Samanini jamani. Mimi nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Profesa Ramadhani. Nimeelekezwa kwamba nikifika eneo hili nikimuulizia nitampata. Sasa sijui mnamfahamu.
Sasa mtia mzee Profesa.
Ah, mzee Profesa namtia miushi azahama.
Azahama.
Kambi ihami yangi amita yuku wanganga huku.
Ose mubo huyo mzee ashamieno huko Kenya huko. Huko Tundui huko. Utazinka hakuna mitomi. Utazinka mtoa bosi. Utakwea muima. Utazinka mtoa mbii. Nyumba yako yuko uwango huko.
Ah.
Uko shejo huko.
Sasa bwana, huyo mzee alikuwepo hapa ila ashahama. Napandisha na huu mlima, nakuta mto, napandisha tena unakutana na mto, ndio anakokaa huko, ndio nyumba yake iliko huko juu.
Ah. Kwa hiyo napandisha hii milima.
Hii milima.
Nikipandisha mlima nashusha, nakutana na mto, navuka, napandisha tena mlima. Hey.
Ndio anakopatikana huko mzee.
Haya jamani, asanteni sana.
Haya bwana.
Asante sana.
Karibu bwana.
Njia ndo hapa napita.
Hapo Hapo unapita hapo.
Hapa napita.
Angalia hapo kaka, usije ukaacha mguu.
Hapa.
Huo mto mzito huo.
Haya jamani.
Unaweza ukaacha mguu hapo na wewe bado mle wako kijana.
Haya haya.
Angalia sana hapo.
Haya, asante. Haya.
Kaka.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza. Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo.
Karibu mume wangu.
Ah, asante.
Pole. Mbona tupa tena wakati mimi nishapanga?
Ah, kuchoka tena.
Pole.
Asante.
Vipi, umefanikiwa?
Mke wangu, hii kesi ya Jakaya inanipa shida kwelikweli. Nimehangaika huko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, lakini nimechoka tu hapa.
Haya, pole. Nikuwekee chakula au unaoga kwanza?
Nile kwanza.
Oga kwanza.
Nile nikishaoga tu napumzika moja kwa moja.
Oga kwanza ili ukila unapumzika.
Hapana mke wangu, maana hapa miguu yote inatetemeka.
Basi mimi nikuwekee chakula.
Asante.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza. Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini,
Kula mume wangu upate nguvu.
taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa.
Mke wangu, nguvu ya kula naipata wapi? Jakaya kule sela anapata tabu sana, anateseka mno. Hapa ndipo ninapoamini ule usemi unaosema wanaokwenda jela sio wote wenye hatia. Wengine wanaenda kwa kesi za kusingiziwa kama vile Jakaya.
Sasa itakuwaje? Maana naona kesi ishakuwa ngumu.
Kwa uwezo wa Mungu atafanikiwa tu, maana Mungu amesema kwamba ukiwa na imani mfano wa punje ya haradali unaweza ukahamisha milima. Mimi ninaamini kwamba atafanikiwa na nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Pole mume wangu, basi kula chakula ili upate nguvu na kuombea mtafanikiwa.
Amina.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza.
Aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake. Sauti za watoto wake.
Afande!
Sema kweli.
Afande anasema! Afande anasema!
Kumbe ni kiburi, kumbe ni kiburi wewe. Wewe.
Afande, afande anasema, nasema kwa wangu afande. Nasema afande. Nasema. Ndio afande.
Tena. Je, elimu sio msingi tena? Amepoteza kila kitu, lakini bado anasali. Jakaya analia, lakini kimya. Kilio cha moyo wake hakisikiki.
Mume wangu.
Nimechelewa, natakiwa niende nikaonane na Jakaya kituoni. Nimelala sana sasa. Sijui kwa nini hujaniamsha.
Hata hivyo ulichoka.
Kweli nilichoka sana jana.
Ila nakuombea utafanikiwa mume wangu.
Haya, haya, haya. Ubaki salama.
Asante mume wangu, safari njema.
Haya, baadaye.
Jakaya.
Habari afande.
Sawa, karibu.
Asante. Nimekuja kumuona Jakaya Juma.
Ah, yule muuaji? Nani yako?
Kaka yangu yule.
Hem, njoo nikusache. Jeja na bangi.
Sina bangi afande.
Sawa. Dakika 5 kumuona na kupitisha mapokezi, najiandikisha, naenda kumuona. Dakika 5.
Sawa sawa afande.
Habari?
Salama afande.
Ehe, nikusaidia na nini?
Nimekuja kumuona Jakaya.
Jakaya Juma?
Eh.
Hebu toa kwanza kofia yako weka pembeni. Unakujaje kuongea na afande huku umevaa kofia?
Samahani afande.
Huo ni utovu wa nidhamu.
Nisamehe afande, sijajua.
Ehe.
Nimekuja kumuona Jakaya Juma.
Siku kama za leo sio siku za kuangaliwa mahabusu. Kisheria siku zilizowekwa ni siku za Jumapili. Kwa leo haitowezekana.
Afande, lakini naomba niruhusu tu nimuone hata kwa mbali. Nimchungulie tu hivi nimuone.
Kwa leo haiwezekani. Hapa mpaka Jumapili utakuja kumuona mtu wenu. Labda kama una shida nyingine za kisheria uniambie, nikushauri, nikuelekeze, sawa, lakini kwa kumuona mahabusu leo haiwezekani.
Sawa afande. Mimi shida yangu afande, kama utaweza kunisaidia, nahitaji kumtolea dhamana Jakaya.
Unataka kumtolea dhamana Jakaya? Unajua Jakaya anatuhumiwa kwa kesi gani?
Ndio nafahamu. Anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini afande hajaua.
Wewe ndo unasema hivyo hajaua. Lakini tuhuma zinamtuhumu Jakaya ameua.
Jakaya na Muchoma.
Sasa kisheria hii ni jinai ya mauaji. Upatikanaji wake wa dhamana ni mgumu sana. Otherwise mtafute mwanasheria.
Hivi kwani nyie maafande hamwezi mkanipa mimi mwanasheria ambaye anaweza akanisaidia?
Sisi tuna wanasheria wa serikali. Kwa kesi kama hizi ni nyinyi wenye ndugu ndio mnatakiwa mtafute mwanasheria. Anyway, nisikukatishe sana tamaa. Fuatilia taratibu za kisheria kuanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa serikali za mtaa, upate barua za dhamana, alafu uje ufanye taratibu za kumsaidia ndugu yako, na taratibu nyingine za kisheria zitafuatwa hapo.
Asante.
Umenielewa?
Nimekuelewa, nashukuru.
Jakaya.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana.
Karibuni sana wananchi wangu. Bwana Gwaja, kulikoni? Mbona hapa saizi? Sijazoea kuwaona mkija maeneo kama haya. Kuna nini tena jamani?
Mwenyekiti, matatizo tu. Matatizo yametufanya tufike.
Matatizo naweza kujua au mnidokeze matatizo gani au jambo gani limekuleteni hapa leo katika ofisi yangu wananchi wangu?
Tumekuja hapa utusaidie barua ya dhamana kwa ajili ya mume wangu.
Sasa dhamana zipi sasa hapo? Mara nyingi tumezoea kuwapa watu barua wanataka kwenda kuchukua mikopo au wanataka kwenda katika jambo lolote kazini au polisi au mahakamani.
Mwenyekiti, ni dhamana ya kisheria.
Basi poleni, na mimi nitakusaidieni, sio mbaya tu, kuna vitu vinahitajika. Uzuri mimi nawafahamu nyinyi na ni wananchi wetu, na nyinyi ndio mliotupigia kura na tuliahidi tutashirikiana na nyinyi katika shida na raha. Basi katika raha tunashirikiana, leo limekuja tatizo na changamoto, kwa hiyo tutashirikiana. Cha muhimu tu passport size zinahitajika. Sasa kati ya wale nyinyi nani atasimama kama mdhamini?
Ni mimi hapa mke wake.
Basi hamna shida, wewe utaandaa passport size kama unazo au hujaja nazo utaziandaa, na sisi kwa sababu tuna upungufu wa stationery tutaenda kutoa kopi karatasi ya dhamana. Basi tutakuandalia ndugu yangu, usijali, kwa sababu matatizo yanatukuta wote na changamoto zinamkuta kila mtu, hata zinaweza zikanikuta kama mimi, baadaye nikaje nikataka hata msaada kutoka kwenu. Kwa hiyo Bwana Gwaja, hamna shida.
Sawa mwenyekiti, lakini sijaelewa hapo kuhusiana na hiyo passport hiyo. Hiyo passport inatakiwa mtuhumiwa ndo hiyo passport yake au mdhamini?
Siku zote mdhamini, anayemdhamini mtu yeye ndio anatakiwa passport size yake na jina lake na hata kopi ya kitambulisho alichokuwa nacho angalau. Vyote huwa tunaambatanisha kwenye ile karatasi ya dhamana, basi inapelekwa sehemu husika.
Hakuna shida mwenyekiti, hivyo vyote nimekuja navyo.
Sasa basi hamna shida, tutaandaa karatasi hapa muda si mrefu.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Kwa sababu ndio wajibu wetu watu wa serikali. Kama mwenyekiti wenu mlivyopanga foleni kunichagua, mlipata adha, basi na mimi wakati wangu wa kuwatumikia. Kwa hiyo hamna shida, ngoja nimwandae kijana akatoe kopi karatasi ile tuje kukujazia mama yangu uende. Pole sana na changamoto.
Haya, asante mwenyekiti, tunashukuru sana.
Sawa sawa, nashukuru, hamna shida na nyinyi wananchi wangu, na jambo lililomtokea mama hapa na mumewe limeenea kusema ukweli katika jamii linajulikana. Sasa sisi tunatakiwa tusi watu wa kutoa hukumu kabla mtu haja, yani tusimhukumu mtu kabla hajahukumiwa, yani wanasema sio vizuri. Kwa hiyo mimi nitakusaidieni ndugu zangu vile vile na kukupeni pole.
Asante sana.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza.
Naona ulikuwa unatoka sasa.
Umewahi bwana vizuri.
Umewahi yani una machale sana kijana wewe.
Bwana, Si unajua sisi vijukuu vya Mtume, sisi tunatembea na Mungu kila sehemu
Karibu tafadhali. Ah, bwana we. Bwana we, ndio wenyewe wakitenga mmeingia. Karibu tafadhali.
Hapa.
Karibu hapo, pako vizuri tu.
Sianguki hapa.
Ah, bwana wewe, we kijana bwana wewe.
Haya bwana, haya.
Naam.
Bwana, nimetoka hapo serikali ya kijiji, nimetoka kuchukua hii barua.
Ndio. Ah, barua.
Hii barua ya zamana.
Okay.
Nimekuja hapa, si unajua mimi sijui masuala ya sheria. Nikaona kwamba nije kwa wewe rafiki yake ambaye mmefundisha wote, mnafahamiana sana, unaweza ukanisaidia chochote kitu katika masuala ya sheria, maana mimi sijui chochote.
Umefanya vizuri sana. Yaani mimi na bwana Jakaya ni marafiki wa muda mrefu, tumefanya kazi pamoja bwana. Kwa hiyo ila sasa hili swala la mwanasheria unaweza tukapata. Mwanasheria wapo wengi wa kutosha, lakini unajua masuala ya sheria na unawajua wanasheria, lazima kwa kesi kama hii ya jinai ujiandae vizuri, uandae mpunga wa kutosha. Na swala la dhamana, dhamana sidhani kwa kesi ya jinai, dhamana kesi ya jinai, ila kutokana na uzoefu niliokuwa nao na mapenzi niliokuwa nayo na bwana Jakaya, we niachie mimi hili swala. Nashukuru umekuja umeniona, mimi nitajua cha kufanya. Una mahakamani lini kwani?
Tarehe 20.
Ah, tarehe 20, tarehe 20 kesho. Sasa kesho afu umekuja leo bwana. Mambo unafikiri yanakwenda hivyo lakini usijali, mimi nitajua cha kufanya, sawa, kwa uzoefu niliokuwa nao na mapenzi niliokuwa nao na bwana Jakaya, wewe nenda tu, tutawasiliana, sawa bwana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba haiwezekani kupatikana dhamana?
Kwa kweli kwa kesi ya jinai, dhamana sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi sana. Lakini mimi nitajua nitafanyaje.
Muda mwingine binadamu huwa kama malaika, muda mwingine binadamu anakuwa kama majini. Yaani haeleweki binadamu nini anataka. Da, Jakaya ndugu yangu, una kazi nzito, huna rafiki, jamaa wala msaada wowote kutoka sehemu yoyote. Msaada pekee ni Mungu wako peke yake. Haya, sawa.
Ah, shukrani.
Haya, mimi naenda bwana.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Haya, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo bwana wewe usiwe na wasiwasi.
Haya, asante sana.
Niachie mimi Jakaya mtu wangu bwana.
Haya.
Mtu wangu Jakaya bwana.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana.
Mkuu, habari za muda mkuu? Mkuu bwana we, yale mambo yamekwisha wiva. Kijana ameondoka hapa muda sio mrefu. Na kwa taarifa nilizonazo mahakamani ni kesho. Kwa hiyo nachoomba mkuu, wapange wale vijana vizuri. Wapange mkuu vijana vizuri kama vile tulivyokubaliana. Lazima tuhakikishe huyu bwana hashindi. Hawezi kushinda kwa sababu akishinda mkuu, unajua kitachotokea mkuu, tutaumbuka vibaya sana mkuu. Sasa amekuja hapa ananitaka mimi nimtafutie mwanasheria, sijui namna gani atapata dhamana. Kwa hiyo mashahidi wote wapotezwe, usiwepo na shahidi hata mmoja. Ndio. Asante sana mkuu. Basi mkuu, ilikuwa ni hilo tu. Shukrani sana mkuu. Shukrani. Jakaya bwana. Yaani wewe ulidhani ungetufunua funua sisi tuwekeweke tu tuweke na mambo yetu afu tukuache tu. Unaona sasa natandika sasa. Na bado huwezi kuwachokoza wakongwe afu akuache. Umeumia.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza.
Nitaanzia wapi sasa? Maana kila sehemu ina mtihani. Wapi nitakimbilia? Hivi kweli mimi naweza kushinda hii kesi? Hivi Jakaya anaweza tena kurudi uraiani? Mbona kila sehemu na maadui? E Mungu wangu, familia yako inateseka Jakaya, familia yako inapata shida Jakaya.
Mungu amsaidie Jakaya.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza. Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa.